Lengo kubwa la kikao hichi ni kukaa na kujadili kwamba ni kazi gani ambazo wametekeleza ili tuweze kujadili na kujua changamoto ambazo zimejitokeza na kuziwekea mkakati kwa pamoja. Licha ya kwamba tunafanya kazi na NGO 15 kwa sasa, pia tulikuwa na NGO 7 ambazo kwa sasa hivi ziko kwenye orodha ambayo ya NGO zinatakiwa kufutwa. NGO hizi zimewekwa katika orodha ya kufutwa kutokana na kushindwa kufanya compliance katika sheria ambayo inaongoza mashirika yasiyo ya kiserikali, sheria ya mwaka 2002. Mashirika haya yanashindwa kufanya kazi zao, ambapo unashindwa kukuta kwamba wanashindwa kutoa taarifa ya kazi zao wanazozifanya. Kuna swala la kulipa ada kwa wakati, kwamba kila shirika ambalo limesajiliwa katika utaratibu linatakiwa lilipe ada kila mwaka. Kwa hiyo unaposhindwa kufanya compliance, lazima shirika hilo lifutwe na lishindwe kuruhusiwa kufanya kazi katika eneo husika.
Vikao hivi vya wadau ni muhimu sana kwa sababu mara kwa mara kunakuwa na mabadiliko ya sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kukaa pamoja na serikali, serikali inaweza kutukumbusha, inaweza kutuongoza na kuhakikisha kwamba inatusimamia vizuri ili mashirika yaweze kufanya kazi kwa kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa. Kuhusiana na swala la mashirika kufungwa, hili ni swala ambalo mashirika yote wakati wanajisajili ni taratibu ambazo huwa zinaelezwa kwa kila shirika kwamba kuna taratibu za kulipa ada ya kila mwaka, kuna taratibu ambazo zinatulazimu sisi kama shirika tuwe tunatoa taarifa zetu za utekelezaji wa miradi kwa kila robo katika maeneo husika. Kama tupo katika ngazi ya wilaya, basi taarifa zitoke kwanza kwenye ngazi ya wilaya na baadaye kwenye ngazi ya mkoa.
Kweli mchango wa halmashauri lakini ofisi ya mkuu wa wilaya umekuwa ni mkubwa. Sisi kama asasi hatuna watu, tuna rasilimali, lakini wakati mwingine tunapoenda kwenye jamii tunaweza tukakutana na ukinzani, lakini kupitia halmashauri kwa maana ya idara, halmashauri imekuwa ikitusaidia kutupa wataalamu kutoka kwenye idara ambao tumekuwa tukiambatana nao, lakini wametusaidia kwa kiasi kikubwa kutupa miongozo ya namna ya kutenda kazi katika maeneo ambako tunafanya kazi, lakini pia wametusaidia kufanya uhamasishaji. Na
Organization yetu ni kusaidia jamii, familia na Tanzania kwa ujumla, familia za Mwanza na Tanzania kwa ujumla ambazo zina maisha mazuri kiuchumi, kijamii na masuala mazima ya gender perspective. Na hii yote tunafanya kupitia masuala mazima ya elimu, kuelimisha jamii, kufanya training, sharing information na masuala mazima ya consultants. Na vision yetu sasa, maono yetu sisi ni kuona jamii ambayo imeelimika. Jamii iliyoelimika kwa namna gani? Yenye uchumi imara, watu wana maisha mazuri. Na tumejikita katika masuala mazima ya elimu, lishe, kilimo.